Ya, chips zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi kwa sababu ni chakula ambacho kinapatikana sehemu nyingi sana hapa Dar es Salaam, chakula ambacho kinapatikana kiurahisi sana. Na pia ni chakula ambacho ni kinatoa pongezi kubwa sana katika mwili, yani ukila nafsi roho inasuzika sana. Watu wengi wamekuwa wakikihusisha na maradhi mbalimbali, even though ni kwamba watu wengi wanashindwa kujua kwamba kiundani sayansi iko vipi kuhusishwa kwa chips na maradhi mbalimbali ya lishe. Siku hizi kuna chipsi aina mbalimbali, kuna chipsi kuku, kuna chipsi kavu, kuna chipsi nyingine wanaita chipsi dume, yani ni chipsi ya kienyeji, chipsi ya kijijini. Hii wanachukua mihogo alafu inakaangwa kwenye mafuta. Kitaalam unaweza ukaeleza ubaya wa chipsi katika nyanja zifuatazo. Kwanza kabisa chipsi inaandaliwa kwa kutumia viazi mviringo. Viazi mviringo ni wanga. Halafu wanga hii, viazi mviringo vinakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupandisha sukari, yani tunaita glycemic index ya viazi mviringo ni kubwa mno, kiasi kwamba uwezo wa kumimina sukari katika damu ni mkubwa mno. Nakumbuka kwamba viazi mviringo vinapokaangwa vinakuwa ni vitamu sana. Kwa hiyo sasa huwezi ukatosheka. Unakula ndani ya saa moja unapata njaa, unakula ndani ya saa moja unapata njaa. Kwa ni vyakula ambavyo huwa havikati njaa, halafu ni vyakula ambavyo vinaupa mwili pongezi. Kwa watu wengi wanapokuwa na hasira, wako kwenye maumivu makali ya hedhi, huwa wanapenda sana kula vyakula ambavyo vinatoa pongezi, yani vinatoa reward kama vile chips. Lakini pia chipsi, achilia wanga. Kwa hiyo achilia kiwango cha wanga kilichomo katika chipsi na uwezo wake mkubwa wa kumimina sukari katika damu. Chipsi hiyo ndio tuhuma ya kwanza kwa nini chips inanenepesha kwa kasi sana, kwa sababu ni vyakula ambavyo vina uwezo mkubwa wa kumimina sukari nyingi katika damu, kwa sababu glycemic index yake ni kubwa. Lakini pia ni vyakula ambavyo huwa havikati njaa, vinaongeza njaa. Yaani unapokula vyakula viazi mviringo vilivyokaangwa, unajikuta kwamba kongosho linaitikia kwa kumwaga insulini nyingi kwenda kuratibu matumizi ya ile sukari nyingi ambayo umekula. Hii inasababisha sukari kushuka ghafla mara tu unapokula chakula cha chips. Kwa hiyo chips inaongeza njaa, huwa haikati njaa. Utapata njaa utakapokuwa na njaa, ukala chips pale pale immediate unajisikia una amani, tumbo limeshiba, lakini ndani tu ya saa moja utaanza kusikia njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwitikio wa kongosho kwa kasi kwenda kushusha sukari, na hii ndio inayosababisha sukari kushuka ndani tu ya masaa mawili baada ya kula chips. Kwa hiyo chips zinasababisha njaa za mara kwa mara na kukufanya uzidi kuzipenda na uzidi kuongezeka uzito kwa kasi ya ajabu sana. Kitu kingine ubaya wa chips ni kwamba aina ya mafuta ambayo wapika chips au we mwenyewe unapotaka kuzipika chips au we mwenyewe unapotaka kukaanga viazi mviringo, mafuta unayotumia. Katika video zangu za kueleza kuhusu mafuta gani anafaa kutumia, nilieleza kwamba mafuta unayotakiwa kutumia unapokuwa unakaanga chakula, hakikisha mafuta hayo yawe yanahimili moto. Lakini mafuta ambayo huwa yanatumika kukaangia vitu kama viazi, chipsi, samaki, mafuta haya huwa hayahimili moto. Tunatumia mafuta ya alizeti, tunatumia mafuta ya pamba, tunatumia mafuta ya soya, tunatumia mafuta ya mahindi. Mafuta haya yote kitaalam tunaita polyunsaturated fat acids. Mafuta haya kwa upamoja wanaita mafuta ya mbegu za mimea. Watu wengi wanaochoma chipsi, wanaokaanga samaki, wanaokaanga nyama, wanaokaanga ndizi, ukiwauliza kwa nini mnatumia mafuta ya alizeti, kwa nini mnatumia mafuta ya pamba, kwa nini mnatumia mafuta ya soya au mahindi, watakwambia kwamba tunatumia mafuta haya kwa sababu hayana cholesterol. Kigezo cha mafuta mazuri kukaangia sio tu yawe hayana cholesterol. Kama nadharia iliyopitwa wakati ambayo tunaitumia sasa. Hiyo ni nadharia iliyopita wakati. Lakini mafuta mazuri yanatakiwa yahimili kitendo cha kuunguza kwenye moto mkali. Sasa mafuta ya alizeti, kwa sababu ndio maana yanaitwa kitaalam polyunsaturated fatty acid. Maana yake kimuundo kitaalam, chemistry yake kimuundo huwa hayahimili joto, yani virahisi sana kuyeyushwa hata kwa joto dogo. Kwa hiyo sasa ukiyaweka kwenye moto mkali, unakaanga chipsi kuanzia asubuhi yanatokota mafuta yale yale mpaka jioni. Unakaanga viazi kuanzia asubuhi unatokotesha mafuta yale yale. Unakaanga samaki unarudia mafuta yale yale. Unakaanga mihogo unarudia mafuta yale yale. Tafiti ilifanyika kwa kuchukua sampuli za mafuta mbalimbali, kwa kuchukua mafuta ya nazi, kwa kuchukua mafuta ya wanyama, kwa kuchukua mafuta ya pamba. Wakajikuta ya kwamba mafuta ya mbegu za mimea, kila walipokuwa wanachukua sampuli majumbani, kwenye fast food restaurant na kwenye viwanda vikubwa, walijikuta ya kwamba mafuta ya mbegu za mimea yalikuwa yanaongoza kuwa na sumu nyingi wakati wa kukaanga. Kwa hiyo ubaya wa chips ni kwamba zimekaangwa kwenye mafuta yasiyohimili moto. Mafuta yasiyohimili moto unapoyakaangia kwenye moto mkali unasababisha kutengeneza sumu nyingi ambazo tunaziita free radicals. Free radicals huwa zina athari mbalimbali katika mwili wa binadamu. Hizi ni sumu kwa sababu kadri unavyozidi kula vyakula ambavyo vimekaangiwa kwenye mafuta yasiyohimili moto, unausababishia mwili kulemewa na sumu. Tunaita mwili unaingia kwenye msongo wa sumu, kitaalam tunaita oxidative stress. Unaweza ukaingia Google, ukagoogle oxidative stress, alafu click image, utaona magonjwa mbalimbali yanayotokana na mwili wako kuingia kwenye msongo wa sumu kwa sababu ya kula vyakula vingi vilivyokaangiwa kwenye mafuta mabaya, mafuta yasiyohimili moto. Utajikuta kwamba pumu ya kifua, pumu ya ngozi, kubanduka ngozi tunaita vitiligo, eczema au atopic dermatitis, kuongezeka uzito kwa kasi, maumivu makali wakati wa hedhi, kuvurugika kwa vichocheo vya mzunguko wako wa hedhi, kupungukiwa nguvu za kiume, mashambulizi katika joint na maradhi mengine kama kisukari, magonjwa ya moyo, mengi yanasababishwa na mwili kuwa katika msongo wa sumu. Kwa hiyo sasa utajikuta kwamba chipsi ubaya wake ni huo ni mkubwa sana, kwa sababu ni vyakula ambavyo vimekaangwa kwenye mafuta yasiyohimili moto. Kwa hiyo hivyo ni vigezo vikuu viwili kwa nini chipsi zinanenepesha kwa kasi, kwa nini chipsi zinaweza kukuhatarisha kupata pumu ya kifua, pumu ya ngozi, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba, yani mzunguko wa hedhi unavurugika, na maradhi mengine ya mashambulizi ya viungo. Kuna jamaa wangu mmoja nilimkuta juzi anakula viazi vilivyokaangwa na amechanganya na mihogo iliyokaangwa. Niliuliza maswali sana, nikamwambia unaona jinsi mihogo inavyotokoteshwa kwenye hilo karai? Yaani moto unapiga kwenye lile karai, alafu mihogo imejazwa kwenye karai, alafu mafuta yanatokota, yani kama maji yanavyotokota. Nikamwambia chakula kinachotoka mle ndicho ambacho wewe unakula hapa, na kinatokoteshwa kwenye mafuta yasiyohimili moto. Nikamwambia ni hatari sana kwa afya yako. Akaniambia kwamba mbona sasa huwa sinenepi? Nikamwambia jambo sio kunenepa, jambo ni kwamba hizi sumu unazokula kwenye mafuta haya ambayo hayahimili moto, yani zile free radicals, zinaenda kulemea mwili, kwa sababu mwili huwa una system yake ya kuondoa zile sumu. Glutathione kazi yake kubwa huwa ni kuondoa zile sumu ambazo zinapatikana kwenye vyakula hivi ambavyo tunakula ambazo zinakuwa na free radicals nyingi. Kwa hiyo nikamwambia kama wewe uzito wako uko vizuri, kwa nini usile viazi vya kuchemsha? Kwa nini usile mihogo ya kuchemsha? Nikamwambia ni vizuri zaidi kwa afya yako ukala mihogo ya kuchemsha, ukala viazi vya kuchemsha kuliko kutumia viazi vilivyokaangwa halafu wewe ukasema unaishi kama mtu wa kijijini. Utakuwa unajipumbaza na unajiongopea wewe mwenyewe, kwa sababu vijijini hatukaangi viazi kwenye mafuta yasiyohimili moto. Vijijini hatukaangi mihogo kwenye mafuta yasiyohimili moto. Tunachoma mihogo Halafu tunapika mihogo kwa kutumia maji na chumvi. Hivyo ndivyo tunavyofanya vijijini. Kwa hiyo kama kilo zako ni nzuri, hauna nia ya kupunguza uzito, hauna kisukari, hauna shinikizo la damu, hauna tatizo lolote kiafya, wewe unakula tu kwa ajili ya afya yako. Unaweza ukatumia mihogo, unaweza kutumia viazi mviringo, viazi vitamu, lakini usivikaange kwenye mafuta yasiyohimili moto. Lakini kwa yule mtu ambaye anadhibiti uzito wake, namshauri sana aepuke vyakula vingi ambavyo vimepita kwenye mafuta mengi, vimekaangwa kwenye mafuta yasiyohimili moto. Kuna vyakula vimekaangwa kwenye mafuta lakini mafuta mazuri, umeelewa? Lakini vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta yasiyohimili moto sio vizuri. Mfano mandazi, sambusa, katres, sijui unakuja kwenye vitumbua, chipsi, mihogo iliyokaangwa kwenye mafuta, alafu viazi vitamu vilivyokaangwa kwenye mafuta. Hivyo vyakula unatakiwa uviepuke sana. Lakini pia nyama zilizokaangwa kwenye mafuta, ndizi zilizokaangwa kwenye mafuta, samaki waliokaangwa. Usile samaki aliyekaangwa ovyo ovyo kwenye mafuta ambao huyajui ni mafuta gani yaliyotumika. Sasa ni mafuta gani mazuri kutumia? Tunashauri utumie mafuta yanayohimili moto. Kukaanga ni vizuri, kukaanga kunaongeza ladha ya chakula. Chukua samaki aliyekaangwa na chukua samaki ambaye hajakaangwa, alafu mrosti, utaona yupi ambaye ni mtamu. Alafu pia kukaanga kunaongeza hata shauku ya kukirudia kile chakula mara kwa mara. Kwa hiyo kukaanga sio vibaya, lakini unatakiwa ujue aina gani ya mafuta utumie kukaanga. Sasa kuna mafuta ambayo yanahimili moto. Ukisoma katika kitabu cha sayansi ya mapishi, nimerecommend mafuta aina mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia katika kukaangia chakula chako, katika kupikia chakula chako. Mafuta hayo sio tu kwamba yanasaidia kuongeza ladha ya chakula, lakini pia ni tiba katika mwili wako. Yanaenda kutibia lile gofu lililoachwa na zile sumu ambazo zimeleta majeraha katika mwili wako. Kwa sababu mwili unapokuwa kwenye msongo wa sumu, kwenye oxidative stress, unakuwa kama vile nimekuweka kwenye chumba chenye nge. Kitaalam tunasema zinasababisha low grade chronic inflammation, mashambulizi ya mwili yanayofanya mwili unavimba bila kuonyesha ishara ya joto wala maumivu. Utakuwa unaona tu magonjwa yanaibuka. Kitaalamu tunaita low grade chronic inflammation. Sasa tafuta mafuta, mfano mafuta naweza kayataja tu kwa haraka haraka, ingawaje kuna video yangu ambayo nimeeleza kwa kina tu. Tafuta hapa hapa katika YouTube channel, au unaweza ukabonyeza link iliyoko hapa juu. Kwanza kabisa tafuta mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanahimili moto wakati wa kukaanga. Mafuta mengine, tafuta mafuta yanayotokana na maziwa. Yani ghee na bata, lakini ghee ni nzuri zaidi, yani samli ni nzuri zaidi katika kukaangia chakula chako. Lakini pia unaweza kama ni nyama yako ina mafuta, unaweza ukakaangia yale yale mafuta yaliyopo kwenye hiyo nyama. Kwa hauna haja tena ya kuongeza mafuta mengine kwenye nyama ambayo ina mafuta. Kwa hiyo wanawashangaa sana, mtu anaenda buchana kwambia usiniwekee mafuta, halafu akifika nyumbani anaanza tena kuikaanga ile nyama kwenye mafuta yasiyohimili moto. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuzingatia unapoandaa chakula chako kama unatumia mafuta. Narudia tena, mafuta sio mabaya, lakini unatakiwa ujue ni aina gani ya mafuta ambayo unatakiwa utumie. Mafuta pia ni tiba, yanaenda kuzima mashambulizi ambayo yanaendelea katika mwili wako. Yana tabia tunaita kitaalamu, yana anti-inflammatory properties. Kwa hiyo ndio maana tuna recommend aina ya mafuta ambayo yatakuwa tiba. Nimekuwa nikipokea wagonjwa wengi wana pumu ya kifua, pumu ya ngozi, shinikizo la damu, pressure inapanda mpaka inatishia kupata stroke, yani ana pending stroke. Lakini unapomwambia asitishe haraka sana mafuta ambayo yanafanya mwili ulemewe na sumu, aise, huwezi amini, huwa wanapata nafuu ya haraka sana. Hii ina maana kuna uhusiano mkubwa kati ya vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta yasiyohimili moto na maradhi ya lishe.